Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Mtazamaji wa PMTV, karibu. Hii hapa ni PMTV Habari. Mimi naitwa Juma Idi. Kama kawaida tunakuletea taarifa kutoka sehemu mbalimbali, matukio mbalimbali ya kisiasa, kiuchumi na kijamii. Lakini kwa hisani kubwa kabisa ya PMBet hivi sasa kupitia Super Royal Sports, endelea kupangilia mkeka wako vizuri kabisa uingie katika draw ya kushindania gari aina ya Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5 pamoja na fedha taslimu. Jisajili hivi sasa pmbet.co.tz.
Kituo kidogo cha polisi cha Ilunda wanafanya kazi zao kwenye kabweni kadogo cha vyumba viwili. Kituo kidogo cha polisi Ibaga wanafanya kazi kwenye ofisi ya kijiji. Kituo kidogo cha polisi Mwangeza wanafanya kwenye ofisi ya kata. Serikali ina mpango gani wa kujenga vituo hivi vidogo ili wenye ofisi zao waendelee na kazi zao, kwa sababu wanalalamika sana? Swali la pili, polisi wetu ukienda kusikiliza kesi wanaandika kwenye vikaratasi vya ajabu ajabu, tena wanageuza kuangalia mahali ambako hakuna maandishi. Ni lini serikali itaanza kusikiliza mambo yetu kwa kutumia TEHAMA ili kuokoa kazi ambazo polisi wetu wanahangaika nazo sana? Asante.
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Isaac Francis Mtinga kama ifuatavyo. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Mbunge kwa ufuatiliaji mzuri wa vituo vya polisi kama alivyotaja. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni maagizo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuhusu ujenzi wa vituo vya polisi vya kata nchi nzima, na wizara yetu kwa kushirikiana na ofisi ya Rais TAMISEMI imeanza mkakati wa kujenga vituo vya afya vya kata nchi nzima. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa Mbunge vituo vyako vitatu vilivyotaja vilivyoko wilaya ya Mkalama pia vitaingia mpango tayari kwa kujengwa katika utaratibu huu. Lakini kwa swala la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu matumizi ya TEHAMA, nimhakikishie Mheshimiwa Mbunge Wizara ya Mambo ya Ndani imeshaanza matumizi ya TEHAMA kwa jeshi la polisi, na mwezi uliopita tulizindua hapa kituo cha polisi cha Mtumba na ambayo tayari kinatumia TEHAMA, na nimhakikishie Mheshimiwa Mbunge pia jambo hili linafika mkoa wa Singida hadi wilaya ya Mkalama kama ambavyo ameuliza.